Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ZUCHU kipenzi cha Diamond Platnumz. Tuko hapa na ZUCHU kipenzi cha Diamond Platnumz. Video hii ya ZUCHU ni video ambayo yeye anasema hana type. Yaani kwenye kuchagua mpenzi hana type. Watu wengi wamezoea kuchagua, mimi napenda mwanaume fulani, mimi napenda mwanaume mrefu, mfupi, mwembamba, aliyejazia, mwenye kitambi. Kila mmoja ana type yake. Lakini ZUCHU kwenye video hii yeye amekuja kuweka wazi na kudai ya kwamba yeye hana type. Mwanaume yoyote yeye, ili mradi tu awe mkweli, ni wa kwake. Yeye hana type. Jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuja kuandika maoni yako kwenye moja ya video hii baada ya kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hebu tumsikilize Zuhura nini amezungumza kwenye video hii.
Mi sina type. That's the thing about me. I don't have a type. As long as you're a good person to me, you can be with me. You just have to be a good person to me. Yani uwe tu mtu mwema kwangu. Hivyo tu. Kwa hiyo sina type kwamba huyu akiwa mfupi sana, akiwa na kitambi, yani sina type, sijawahi kuwa na type mimi.
Nafikiri umeweza kumtazama ZUCHU kama ZUCHU, mpenzi wa Diamond Platnumz, anakuambia dada wa watu, anakuambia kwamba yeye hana type, as long as upo good tu, twende kazi. Haya jamani, jitokezeni kama we upo fresh tu, ni mkweli, uko vizuri, yeye nakwenda, yeye hachagui kwamba sijui tajiri maskini, hana type hiyo. Unajua kuna wanawake wengine wao wanachagua, anataka labda mtu mwenye funguo tatu, mtu mwenye funguo tatu, awe na funguo ya ofisi, ana funguo ya nyumba, ana funguo ya gari. Kuna mwingine anataka mtu mfupi, kuna mwingine anataka mtu mrefu, kuna mwingine anataka mtu wa kati, mwingine mweusi, mwingine atakwambia anataka mweupe. Yaani kila mmoja ana type yake ambayo anaipenda. Lakini kwa ZUCHU sio hivyo. Yeye anataka mtu ambaye ni sahihi tu kwenye maisha yake, awe mfupi, awe mrefu, awe mtu wa kati. Dada wa watu kashasema has type, hachagui type, as long as is good to him. Wewe twendeni tujitokeze jamani, watu naomba mjitokeze. ZUCHU anakuambia hana type, mtu yeyote kwenye maisha yake yeye anamchukua. Ngoja tupitie maoni ya wadau mbalimbali wamezungumzia nini video hii. Pia hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ambavyo vimesomeshwa kwa hela ya mamalishe, huku vinataka mrefu mweusi mwenye hela, yani utafikiria vilikaga kikao na Mungu aviumbie. Ambiwa ambavyo vimesomeshwa na hela ya mamalishe. Unaambiwa vinamtaka mwanaume mrefu mweusi mwenye pesa, kama vilikana kikao na Mwenyezi Mungu aviumbie. Kisha kaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa, hebu nicheke kwanza, akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Haya bana, ngoja nitumie mimi sasa. Haya bana, ngoja nitumie mimi. Huyu hapa akaja akasema kwamba yetu macho jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anatafuta content kubwa ya kununua jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila ZUCHU jamani anajua kujishahua, eti hana type. Eti hana type, mtu yoyote anamchukua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yeye kashapata ndo maana, yeye kashapata ndo maana majigambo hayo yote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila ZUCHU ni kiboko kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo ni kweli jamani, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, ni jambo la heri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, Zuhura wangu huyu ana ujumbe mzuri sana. Ni kweli haipaswi kuchagua mwanaume yoyote anayekuja kwenye maisha yako ukamwona yuko sawa, ndo mwanaume wa maisha yako. Ndo maana tunafeli pakubwa kwenye kuchagua type na pesa. Unaambiwa ni wanawake wanafeli kwa sababu ya kuchagua type na pesa. Unaweza ukamchagua mwanaume mwenye type awe na pesa, lakini asiwe na mapenzi ya dhati kwako. Kwa hiyo ukikutana mwanaume kama huyo lazima ufeli. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.